Kazi.
Yes.
OCS wa Kuria pale.
Eh, anajulikana kama Kilech Kimaiyo.
Huyo sasa.
Yes.
Jamaa hataki mchezo.
Hataki mchezo kabisa.
Yes, watu wa maintain distance.
Mm. Yes.
Yes, watu wajipange, wajichunge.
Wakuwe sawa kabisa.
Unajua ukijichunga pia inamaanisha unachunga watu wako.
By the way.
Hata sasa hivi watoto wanaambiwa hivyo shule.
Wanaambua namna hiyo.
Watoto mjichunge, ndio msimalize wazazi wenyu mbaki mayatima.
Eh. Yes.
Sasa ni watu kuchungana.
Kuchungana. Alafu by the way, Munai, umetaja kuhusiana na issue ya watoto, nikakumbuka kitu kimoja.
Mhm. Yes.
Kuna shule by the way maeneo ya nafikiri Langas Primary, if I'm not wrong.
Mm. Yes.
Langas ni kule Eldoret, eh?
Mhm.
Eh, maanake ukiangalia ni kwamba baada ya wanafunzi kuweza kufungua hapo jana.
Yes.
Sasa leo kulikuwa na wanafunzi walikuwa kishare. Unaona kama desk moja kama walikuwa mmezungumza, wanashare kama watu watatu.
Yes.
Can you imagine desk moja watu watatu?
Watatu, imagine.
Na ni kwamba ni shule ya serikali za public school, lakini sasa ukiangalia ni kwamba kuna uhaba wa madawati pale, alafu pia lazima wao wanafunzi waweze kuweka ile social distancing.
Mhm. Yes. Yeah.
Alafu situation ni kwamba kaunti ambazo zinazunguka maeneo ya Mount Kenya.
Yes.
Ukizungumzia Mount Kenya tunazungumzia kuhusiana na kaunti za Meru, Kirinyaga pale, umeona wanalalamika, wanasema kwamba pale kuna baridi nyingi sana.
Mhm. Yes. Eh, pale huwezi kaa nje.
Yes, sasa unajua kulikuwa na ile pendekezo la serikali ya kwamba pia wanafunzi waweze kusomea katika mahali ambapo chini ya miti hivi ili kuona kwamba wanaweka ile social distance.
Chini.
Sasa kaunti ambazo zinapakana na eneo la Mlima Kenya zimeweza kusema kwamba zinalalama, zinasema kwamba baridi ni kali sana kule.
Mhm.
Kwa hiyo hawadhani kwamba wanafunzi watakuwa wanasoma chini ya miti.
Wanaumia.
Sijui unazungumziaje Munai kuhusiana na hiyo issue?
Sasa mimi nauliza, so hapo chini ya mti, ukikosea utaambiwa toka kwa darasa.
Eh. Mm. Yeah?
Utaambiwa na mwalimu ati toka nje ya class.
No, lile yes. Ile darasa unajua tayari, eh?
Mhm.
Unajua darasa, sijui nitakwambia namna gani. Darasa hata kama mmekongamana pale chini ya mti, tayari hilo ni darasa.
Yes. Mhm.
Umeelewa? Ni sawa na church.
Ni kama kanisa.
Ni kama kanisa. Kanisa kama tumeambiwa kwamba tumeenda pale nje.
Kama kanisa ni nyinyi, kama kanisa ni nyinyi, mbona nyinyi changa kutengeneza kanisa?
Eh?
Mbona watu changa pesa?
Lakini unajua
Mnachanga pesa sio utengeneze kanisa kidogo, pastor anakula pesa anasema kanisa sio nyumba.
sasa unajua uh-huh. Yes.
Kanisa ni nyinyi.
Uh-huh.
Sasa hiyo alishakula do.
Ashakula pesa.
Sio.
Hata hivyo msikilizaji, wakati kama itakuwa ni vizuri pia tuweze kuzungumzia msikilizaji kwa hisani ya.